Ni kwamba katika ligi mbalimbali zimeshafanyika kambini Nyarugusu. Leo hii tutakupa orodha ya timu ambazo zinamiliki makombe. Michuano mbalimbali zimeshachezeka, ligi mbalimbali zimefanyika, tukashuhudia timu kabambe kabisa ambazo zimejichukulia makombe yao na ambao ndo mabingwa wa kambini muda wote. Ni kwamba moja kwa moja kwa kutokupeleka mbali, timu ya kwanza kabisa ni JH Bilombe, JHE Bilombe. Hiyo timu bana ni timu ambayo imeforeni kikosi gali, imeforeni wachezaji wamecheza hadi kimataifa. Ni timu ambayo ina wachezaji wa majina muda wote. Kama ulikuwa wajui, basi endelea kuwafuatilia kwenye peji zao za JH Bilombe, utajua nani na nani. Kwa kweli Bilombe ndio timu yenye mafanikio makubwa muda wote kambini Nyarugusu. Bilombe amekuwa na mafanikio makubwa. Moja kwa moja timu nyingine ambayo imekuwa na mafanikio na kufanya vizuri na kuwa na jina kubwa. Hata nje hizo ndo timu utajisikia kwamba zenyewe ndo zina majina makubwa. Kifuatiwa ikianza na Bilombe, anafuatiwa moja kwa moja na D1 Umoja. Bwana, timu hii imeshatoa mastaa wakubwa ambao wamecheza sehemu mbalimbali kama ulikuwa wajui. Hapo hivyo utajikuta moja kwa moja mastaa hao wamefanya mazuri, na timu hii ni timu ya pili kuwa na makombe mengi kambini Nyarugusu. Ndani ya kambi hii ndio timu ambayo inakuwa na mafanikio makubwa vile vile. Ni moja kwa moja timu ya D1 inakaa katika kijiji cha D1 moja kwa moja. Ni kijiji ambacho kiko katikati ya kambi kama jinsi wanavyoongea wengine kwamba ni kijiji chenye watu wenye mafanikio, wenye uwezo mkubwa kama gisi linavyokuwa linaongelewa. Moja kwa moja tunaye timu ya tatu ni timu ya R1. Miaka ya nyuma ilikuwa ikiitwa Africa Sport. RA Africa Sport. Sasa hivi inaitwa RN Sport. RN Sport kikosi kizuri, vijana wenye uweledi mzuri na kuperform vizuri na kuonyesha kwamba wao wanaweza. Lakini moja kwa moja R1 ndio timu ambayo inakuwa ni timu ya tatu kumradhi yenye mafanikio hapa kambini.